Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, tunafahamu kile ambacho kinaendelea kwa bondia Hassan Mwakinyo. Kwanza amefungiwa mwaka mmoja na alipigwa faini ya shilingi milioni 1 kutojihusisha na mchezo wa masumbwi nje na ndani ya taifa la Tanzania kutokana na yeye kugomea kupanda ulingoni kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa tarehe 29 ya mwezi wa 9 mwaka huu 2023, pambano ambalo alipaswa awanie ubingwa wa mabara, nazungumzia IBA dhidi ya bondia Julius Indongo. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo hakupanda ulingoni, japo mapambano mengine tuliyashuhudia yeye hakupanda ulingoni kutokana na promota kwenda kinyume na yale makubaliano ambayo walikubaliana hapo awali, pambano ambalo lilikuwa limeandaliwa na kampuni ya PAF Promotion. Sasa baada ya hapo PAF Promotion wao wakasema wamepata hasara kutokana na Hassan Mwakinyo kuto kupanda ulingoni, na hasara ambayo wameipata wanataka kuona namna ambavyo Hassan Mwakinyo atarejesha zile hasara ambazo wao wamezipata. Sasa wakili kutoka kampuni ya PAF Promotion tumempata na ameweza kuzungumza namna ambavyo kesi itakavyokwenda, lakini pia na makosa ambayo ameweza kuyafanya Hassan Mwakinyo mpaka PAF Promotion kufikia uamuzi wa kumpeleka mahakamani, ambapo kesi ya Hassan Mwakinyo na PAF Promotion inategemewa kusikilizwa Novemba 13 mwaka huu 2023. Huyo hapa wakili Henry Kauki kutoka PAF Promotion akifunguka kile ambacho kimewasababisha waweze kumpeleka mahakamani Hassan Mwakinyo, hasara ambayo wameipata kama kampuni, lakini pia makosa ya Hassan Mwakinyo na nini ambacho wanakitaka kutoka kwa Hassan Mwakinyo.
Kumbuka kwamba kulikuwepo na pambano lilikuwa limeandaliwa na mteja wangu, lilitakiwa lifanyike tarehe 29 Septemba kwenye ukumbi wa Ubungo Plaza, lakini bondia Hassan Mwakinyo hakutokea kwenye pambano kama ambavyo mkataba ulikuwa ukimtaka. Hivyo kutokana na sababu hiyo, mteja wangu alitaka kuomba mahakamani apate stahiki zake, ikiwemo kuiomba mahakama itamke wazi wazi kwamba bondia Hassan Mwakinyo ambaye anacheza ngumi za kulipwa amevunja mkataba wa ndoni ambao ulikuwa kati yake na mteja wangu.
Ndio.
Mbali na hapo, kuna madai mengine ambayo lenginewe ni kumtaka bondia Hassan Mwakinyo aende kwenye vyombo vya habari ambavyo alitumia kumchafua mteja wangu kwa kusema kwamba yeye mteja wangu ni mtapeli, ni mbabaishaji, halipi mabondia wanaofanya nao kazi kwa wakati. Kitendo hicho kilimhuzunisha sana mteja wangu na hakina madai hakina msingi wowote wa kisheria, hivyo aliona kwamba amedhalilika. Kwa hiyo ameomba pia mahakama imtake Mwakinyo aombe radhi pia vyombo alivyovitumia kumchafua yeye na kampuni yake. Lakini kama hiyo haitoshi, pia aliomba ndugu Mwakinyo arudishe pesa za Kimarekani dola 3,000 ambazo alilipwa kama stahiki yake ya kucheza ngumi na bondia mpinzani. Lakini pia mbali na hizo, mteja wetu alituelekeza pia tudai mahakama imwamrishe Hassan Mwakinyo pia alipe fedha za ukumbi zipatazo milioni 8 zilizolipwa katika ukumbi wa Ubungo Plaza.
Ndio.
Pia kulikuwepo na madai ya kuomba mahakama imtake Mwakinyo arejeshe pesa ambazo mteja wangu amewalipa bondia mpinzani na wasaidizi wake fedha za malazi zipatazo 1,280,000, fedha ya tiketi za ndege zipatazo 3,200,000. Pia ametaka pia mahakama ilipe, imwamuru alipe milioni 142,500 ambazo ni ukosefu wa mapato ambao mteja wangu amepata kutokana na hela ambazo wafadhili wapatao 21 walikuwa wameahidi kuzichangia katika pambano hilo. Zaidi ya yote, pia mteja wangu ameomba mahakama ilipe madhara ya jumla, tunasema general damage, kwa kiasi cha milioni 150 za Kitanzania. Kwa hiyo madai hayo tumesha yasajili mahakamani na yamepokelewa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, yamepangwa mbele ya hakimu mfawidhi Msumi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Kesi hiyo itakuja kwa ajili ya kutajwa tarehe 13 mwezi wa 11 saa 3 asubuhi.
Kwa hiyo kimsingi kwenye suala zima la madai ya fedha, ukiachilia mbali hiyo mteja wako alivyochafuliwa na vitu kama hivyo, kiujumla wake pesa ambayo Mwakinyo atapaswa ilipe PAF ni kiasi gani?
Pesa ambayo atatakiwa ailipe, tunasema kwa kitaalamu specific damage, ni 198,500,000.
Yani baada ya kamati kutoa uamuzi kwa nini Hassan Mwakinyo, kupata maelezo ya kwa nini Hassan Mwakinyo hakupanda ulingoni, na PAF promoter akaeleza sababu ambazo zimempelekea ambazo Hassan Mwakinyo amesema yeye akupanda ulingoni kwa sababu alimwambia, lakini ni sababu ambazo hazikuwa kimaandishi. Sasa kamati ya nidhamu baada ya kupitia pande zote mbili imetoa uamuzi wake baada ya kupata hayo maelezo kwamba kutokana na ukweli kuwa bondia Hassan Mwakinyo kugomea baada ya kupata pande zote mbili kuwa kugomea au kuto kupanda katika ulingo kushiriki pambano hilo bila sababu zenye mashiko. Kamati imeona sababu zake Hassan Mwakinyo kwa sababu hazikuwa hazina mashiko, maana hazina vielelezo vyovyote. Kwamba kamati imeona sasa kuona Hassan Mwakinyo kugomea kwake kushiriki pambano ni sababu ambazo hazina mashiko. Ni dhahiri shairi amekiuka mkataba wake mwenyewe na kampuni ya ukuzaji itwayo PAF Sport Promotion, na hasa kwa kukiuka kifungu cha 14 cha mkataba huo. Na sababu hiyo mkataba unaeleza zaidi ni kipi kinapaswa kufanyika ikiwapo bondia anapokiuka mkataba wake na mkuzaji, na hilo linapaswa kufanyika. Na kwa mujibu wa kanuni za adhabu za Kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa TPBRC, hasa kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 4(5) kinachoeleza kuwa A, kushindwa kuheshimu mkataba kunapelekea muhusika kupewa adhabu ya kulipa faini isiyopungua shilingi za Kitanzania 300,000 na isiyozidi shilingi za Kitanzania milioni 1 pamoja na gharama za mkataba. B, kufungiwa kwa muda wa miezi 6 au mwaka mmoja. C, au adhabu zote mbili kwa pamoja. Na kwa muktadha wa swala hilo, kamisheni kwa kupitia kikao hicho kilichokaa na pande zote mbili, Hassan Mwakinyo na promoter PAF, kimeeleza kwamba kushindwa kuheshimu mkataba baina yake Hassan Mwakinyo na promoter PAF Sport Promotion, na aswa kwa kukataa kwake kupanda ulingoni, ni dhahiri amekiuka kifungu hicho na adhabu yake ni kufungiwa mwaka mmoja, yani kutoka leo tarehe 5 mwezi wa 10 hadi tarehe 5 mwezi wa 10 2024, na vile vile kulipa faini ya kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 1 kupitia akaunti ya commission haraka iwezekanavyo. Msingi mkuu wa kutoa adhabu hiyo ni kuwa bondia Hassan Mwakinyo ni bondia mkubwa hapa nchini Tanzania ambaye angepaswa kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha anakuwa mfano bora kwa mabondia wengine wanaochipukia, na kitendo chake cha kujichukulia maamuzi pasina kuheshimu mkataba hakika hakina afya kwa maslahi mapana ya maendeleo ya mchezo wetu wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Na pia anapaswa kujifunza namna ya kuheshimu uongozi na viongozi wake kwa kupewa onyo kali baada ya kuonesha tabia isiyoridhisha wakati kiongozi mkuu wa kamisheni akiongea na yeye. Hassan Mwakinyo alipelekea kutoa maneno machafu yasiyo na stara mbele ya wajumbe wa kikao hicho. Kwa hiyo kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania imetoa adhabu hii ya kumfungia Hassan Mwakinyo mwaka mmoja na faini ya milioni 1. Lakini Hii sio tu kwa Hassan Mwakinyo na kwa mabondia wote nchi nzima. Hakuna bondia ambaye yupo juu ya kamisheni. Kamisheni ni inaongozwa na taratibu zake, kanuni zake. Kwa hiyo tunawaomba mabondia nchi nzima waheshimu utaratibu ambao upo kwenye mkataba, wasikiuke mkataba. Lakini vile vile tunaomba mabondia ambao nao watakuwa au wataweza kufanya tabia kama hii aliyofanya Hassan Mwakinyo, basi kamisheni ya ngumi za kulipwa haitosita kumchukulia hatua mtu yoyote ambaye mwenye lengo au alikuwa ana dhamira kuweza kuichafua kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania. Kwa hiyo baada ya kutoa adhabu hii, vile vile haki ya rufaa imetolewa kwa muda wa siku 7 kuanzia siku ya kupokelewa kwa uamuzi huo.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.